Ndugu mtazamaji wa Master TZ, mimi ni Elieza Onesimo Mwalwiba na hivi sasa tupo sehemu inaitwa Maji ya Moto ambayo inapatikana halmashauri ya wilaya Busokelo na kijiji kinaitwa Mbambo, mkoa wa Mbeya, nchi ya Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo rais wetu, mama yetu anavifanya kwa kasi sana ni utalii wa ndani ya Tanzania yetu, na hasa sasa tupo katika halmashauri hii ya wilaya ya Busokelo. Ni sehemu moja hivi ambayo ni moja kati ya sehemu ambazo zinapatikana nchini Tanzania ambao ni sehemu ya tofauti na very special, na hii ni sehemu ambapo maji ya moto yanapatikana. Basi ukiingia katika halmashauri ya Busokelo, unavyoingia tu kutoka mikoani, lazima utapita hii sehemu panaitwa Mbambo. Kama unavyoona hapa nipo jirani na maji yenyewe ya moto, na hapa ndipo sehemu ambapo maji ya moto yanachemka. Yaani hapa maji yanatoka, I mean yanatoka kwenye hii miamba ya chini, na hapa maji ndipo unakiona hivyo, unaona kabisa maji yanachemka na ni ya moto kweli kweli, ambapo huwezi ukashika kwa hata sekunde moja, yaani ukavumilia kuweka mkono wako hata kwa sekunde moja huwezi. Yaani ni sana maji yale ambayo yanachemshwa kupitia moto ule wa kawaida. Leo mtazamaji wa Master TZ tumeona tuje tukuletee hii video ambayo itakuthibitishia kwamba ni kweli kuna maajabu, na huu ndio uzuri wa sehemu hii ambapo kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana katika hili eneo. Sio maji ya moto tu peke yake kwamba yanachemka tu peke yake, hapana. Yaani haya maji yanachemka lakini yana mwelekeo wake, yana flow, yanaenda kukutana na maji ya baridi kwenye mto ambao nitakuonesha hapo, utakuwa unaona kama unavyoona hapo ndipo maji yanakutana, yanakutana maji ya baridi na ya moto, na ambapo tayari imetengeneza pia kisima ambapo ni cha Mungu mwenyewe kwamba ni automatic au natural, kisima ambacho ni natural na watu wanaoga. Kwa maana hiyo hayo maji unaoyaona yana uvuguvugu, na ukisogea karibu na maji ya moto unapata maji ya moto. Kwa hiyo unaweza ukaona hama kwenda maji ya baridi na ya moto, lakini maji yote unayoona kwenye huo mto ni vuguvugu, ambapo watoto wanakuja kuoga, lakini pia watu wazima, lakini watu wengi kutoka halmashauri ya wilaya Busokelo wanakuja kutalii. Hata wazungu wenyewe wakitoka nje lazima wafike.